Wokovu ni wa kujali na kutetemeka, kukumbuka mapigo ya Yesu, kukumbuka Yesu alivyopigwa, alivyoteswa, alafu unachukulia tu yani ni ili mradi. Hapana, tuchukue kwa uzito, tumchukue Yesu kwa uzito. Haleluya! Tumbebe Yesu kwa uzito. Amen. Tumbebe kwa uzito, kwa kutetemeka. Kama vile mtoto anaweza kuchukua chupa ukasema Mungu wangu ataangusha, itapasuka. Ndivyo tufanye wokovu, tujali. Amen. Tujali, tuwe na hofu ya Mungu ndani yetu. Hatuna hofu ya Mungu, hatuna kujali, tunaona kawaida. Hakuna mtu wa kawaida atakayeiona mbingu, na huwezi kumuona Bwana kwa ukimuona ni wa kawaida. Haleluya. Tuogope na kutetemeka. Sasa mara ngapi Bwana amesema na wewe kupitia mafundisho, kupitia ndoto, kupitia maono, na hukutendea kazi, na hukujali, ukuona kama ni kitu. Uliona? Tuogope na kutetemeka tunaposikia habari za Yesu. Haleluya. Tusikie kuchukua utendaji kwa kile ambacho Bwana anakuwa amekunenea, kile ambacho Bwana amesema na wewe. Chukua utendaji, ingia kazini. Usipoingia kazini utafia jangwani, utatesekea jangwani. Jangwani kuna mateso, lakini ukichukua hatua utamuona Bwana. Ukiwa ni mtu wa hofu na kutetemeka mbele za Bwana, utamuona Bwana. Lakini ukiona ni kawaida, ni huyo ni fulani, ndugu yangu umepotea. Geuka, geuka asubuhi ya leo. One wokovu ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote, kuliko kitu kingine chochote ambacho unakiwaza, ambacho unakifikiri kwamba ni cha thamani, ambacho unakiogopa, ambacho unakitetemekea. Hebu tetemeka kwa ajili ya Bwana. Hebu tetemeka kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Hebu hofu, muhofu Bwana. Hebu muhofu Bwana. Mnyenyekee Bwana. Tafute Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Tutapataje basi kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao Bwana alitukirimia, ambaye Bwana alimwaga damu pale msalabani ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Hori mashaka, hori hamasika, shakarabokuria, hori mosika, tutaponaje?